Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami ili kuweza kusikia kile ambacho Mungu ametuandalia siku ya leo. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unasikiliza kupitia redio. Lakini kwa wale ambao wanafuatilia kupitia Facebook, YouTube pamoja na podcast, mafundisho haya yanakuwa posted kila siku. Kumbuka tu lengo la vipindi vya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe unayenisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Ili nini? Ili uweze kupata matokeo kama ya Yesu Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukiamini vibaya utatenda vibaya, ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya, ukipata matokeo mabaya utakuwa ni mtu wa kunungunika tu, utaishia kumlaumu Mungu. Lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukiamini vizuri utatenda vizuri, ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri, na matokeo hayo yatakusababisha wewe umshukuru Mungu, umtukuze Mungu, na maisha yako yatamletea Mungu utukufu. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri. Na kufikiri vizuri ni kufikiri kama ambavyo Kristo anafikiri. Kwa hiyo basi ndio maana mafundisho haya yametengenezwa makususi kwa ajili ya kutengeneza na kuimarisha wanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Mwanafunzi wa Kristo ni mtu yeyote ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Hivyo asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakikubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Hili ni la muhimu sana. Kumbuka Bwana Yesu aliagiza tuende tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake, kuwa wanafunzi wake. Hilo ndo agizo kwa Mkristo. Hatujaitwa kwenda kufanya watu kuwa wanafunzi wa Musa, kuwa wanafunzi wa Yohana Mbatizaji, wala kuwa wanafunzi wa dhehebu fulani. Agizo letu tulilopewa na Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ni kufanya watu wawe wanafunzi wa kwake ama wanafunzi wa Kristo. Okay. Tunaendelea basi na somo letu linalosema kusudi la kuumbwa mwanadamu. Nikakwambia huko nyuma kwamba ni somo lililo la muhimu kweli kweli, ni jambo ambalo ni la muhimu kweli kweli. Bila wewe kujitambua, bila wewe kujua kwa nini Mungu amekuumba, kwa nini Mungu amekuweka hapa duniani, maisha yako yatakuwa ni maisha ambayo hayana stability, maisha ambayo hayajatulia, yatakuwa ni maisha ambayo ya mahangaiko, mazingira yatakusumbua, kile kitakusumbua. Lakini utakapojitambua kwa nini Mungu alikuumba hapa duniani na ukakaa katika nafasi yako, utaanza kufurahia maisha kama vile ambavyo Mungu alikusudia. Sasa nilikuambia kwamba twende kwenye Zaburi ya 33, lakini wakati huo tunatafuta Zaburi ya 33 mstari ule wa 11, nitakugusia kwamba kumbuka Mungu anasema katika Isaya 46:9-10, anasema kwamba mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Anasema mimi ni Mungu wala hakuna aliye kama mimi. Anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatimiza mapenzi yangu yote. Na katika Zaburi ya 33:11 anasema shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Kwamba kile ambacho Mungu amekusudia hakiwezi kubadilika. Mungu alivyo, sio kwamba kwenye kizazi hichi amekusudia hichi, kwenye kizazi hichi amekusudia hichi, kwenye kizazi hichi amekusudia hichi. No, no, no. Kusudi lake linasimama hivyo hivyo. Kwa mfano, unaposoma kwenye Biblia, yeye na wana wa Israeli, kwanza alianza kabla ya wana wa Israeli kuwapa amri 10 ama torati ama sheria, alikuwa amekusudia kwamba ili mtu awe na uhusiano na Mungu lazima awe ni mwenye haki. Na kabla ya Waisraeli, wakati wa kina Abrahamu, watu walikuwa wanapata haki kwa imani. Alafu alikuja kwa Waisraeli, Mungu akageuza, akasema kwamba haki itapatikana kwa torati na sheria, ama torati, sheria ama amri 10. Alafu baadaye anapokuja Bwana Yesu, Mungu akageuza akasema no, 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 sasa anabadilisha, haki haiji kwa torati, sheria tena, haki itakuja kwa imani kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo lakini unachoona kinachofanana kipindi chote cha kina Abrahamu, cha taifa la Israeli, cha kuja kwa Yesu Kristo, Mungu anahusiana na watu, haki anataka haki ndio msingi wa yeye kuhusiana na watu. Kwa hiyo habadiliki. Anaweza akawa amebadilisha njia ya namna ya kutimiza hicho kitu, lakini lile jambo la msingi linabakia vile vile. Kwa hiyo kusudi lake linasimama hata milele. Nikakuonyesha katika Malaki 3:6 anasema mimi ni Mungu usiyekuwa na kigeugeu. Mimi ni Mungu ambaye sibadiliki. Kwa hiyo kama amekusudia msingi wa uhusiano wa wewe na yeye ni haki, itakuwa hivyo hivyo. Sasa haki inakujaje ndo saa nyingine anaweza akabadilisha, lakini jambo la msingi, the principle, haibadiliki.
Sasa nasema hilo, nataka ulishike kabisa kwamba Mungu kusudi lake linasimama, habadiliki, habadilishwi na mazingira, hambadilishi msimamo wake. Si ngoja nikwambie rafiki, Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Huo ndo msimamo wa Mungu, huo ndo utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo kama unataka kitu chochote, kama unataka uhusiano na Mungu, lazima uwe katika imani. Ndio maana Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo Mungu hasukumwi na matukio. Ingekuwa Mungu anasukumwa na matukio, ibilisi angemchezea Mungu. Ingekuwa akikuminya wewe kidogo tu, ukianza kulia, Mungu inabidi aingie kazini. Nani akiminya yule mwingine kidogo tu, akianza kulia, Mungu alikuwa anapelekeshwa na ibilisi, lakini msingi wake amesema kwamba mimi nitaingia kwenye maisha yako kupitia imani, period. Kwa hiyo anayetakiwa kubadilika ni mimi na wewe, sio yeye. Kwa hiyo moja kwa moja basi tuangalie kusudi la kuumbwa mwanadamu. Twende Mwanzo mlango wa kwanza, na moja kwa moja nataka tuende mstari wa 26. Anasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Okay, vitu viwili vya haraka haraka vitatu nataka nikueleze hapa. Kitu cha kwanza tumeona kwamba mwanadamu aliumbwa baada ya vitu vingine vyote kuumbwa. Kwa hiyo tunaweza tukasema kabisa katika safely kwamba kusudi, okay, naweza kusema hivi kwamba vitu vyote viliumbwa kwa ajili ya mwanadamu. Kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi kwa ajili ya mwanadamu, akaweka maji na nchi kavu kwa ajili ya mwanadamu, akaweka wanyama juu ya nchi kavu kwa ajili ya mwanadamu, akaweka ndege juu ya anga kwa ajili ya mwanadamu, akaweka samaki baharini kwa ajili ya mwanadamu, akaweka miche katika ardhi kwa ajili ya mwanadamu, akaweka jua, akaweka mwezi, akaweka nyota kwa ajili ya mwanadamu. Si, ndio maana kwa mfano ukisoma kwenye story ya Joshua unaona wakati fulani Joshua aliweza kusimamisha jua na mwezi. Kwa nini? Kwa sababu viko chini yake. Na shida ya watu wengi ni kwamba badala ya kuishi juu ya, kwa maana ya, kwa sababu jua na mwezi vilipewa kazi kwa ajili ya kuleta majira na nyakati. Sasa shida ni kwamba tumeamua kukaa chini ya vitu ambavyo tuliumbwa tuwe juu yao. Si, ndio maana leo hii watu wengine hata Wakristo imeingia tatizo kanisani, wanaabudu nyota, wanaamini kwamba nyota yangu imeibiwa, kwa hiyo nyota ikirudishwa ndio nitakuwa. See, it doesn't work that way. Hiyo ni kuabudu vitu vingine, unakuabudu vitu ambavyo viliumbwa wewe uvitawale. Na ukianza kuabudu kitu ambacho kiliumbwa wewe ukitawale, then umeingia kwenye laana. Ndicho ambacho Mungu anasema kwa mfano kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati 4:19. Sasa tuache hayo. Kwa anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Nikakwambia kwamba wewe umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Picha ya kwanza tunapata kuhusu Mungu kwenye Mwanzo 1:1 ni Mungu mchapakazi na Mungu ambaye ni muumbaji. Alafu mstari wa 3 anasema Mungu akasema. Kwa hiyo Mungu anaumba kwa kuongea. Kwa hiyo tukasema mimi na wewe tumeumba katika sura na mfano wa Mungu. Kwa kivipi? Katika hali ya kuchapa kazi na katika hali ya kuumba, na tunaumba kupitia maneno. Sasa tutaangalia huko mbele kwa kina, niachie hapo. Na nikakwambia pia hii tafsiri inatakiwa irekebishwe kidogo, kwamba Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Badala ya kusema wakatawale, ilitakiwa iwe na tuwape mamlaka ya kutawala. Wakatawale, na tuwape mamlaka ya kutawala. Let them have dominion, ndo kwa lugha ya Kiingereza anavyosema. Na tuwape mamlaka ya kutawala. Wakatawale nini? Wakatawale ndege wa angani na wanyama wa nchi yote, wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, Mungu akampa mwanadamu mamlaka ya kutawala. Na baada ya kumpa mamlaka ya kutawala, mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia. Kwa hiyo baada ya hapo Mungu akawabariki. Kubariki ni nini? Maana yake ni kumwezesha mtu kufanikiwa. Kwa hiyo Mungu akawawezesha kwa uwezo wa kiungu kufanikiwa. Mungu akawabarikia akawaambia. Kwa wengine Mungu akawawezesha kwa uwezo wa kiungu kufanikiwa. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa kitu kingine ambacho nataka ukione ni kwamba huyu mwanadamu ambaye kusudi la yeye kuumbwa ni ili atawale kila kitu kilichoumbwa na Mungu hapa duniani, akapewa uwezo wa kiungu wa kuweza kutekeleza majukumu yake ya kutawala, na huo uwezo wa kiungu unaitwa baraka. Kwa hiyo mstari wa 28 unatuonyesha wazi kabisa kwamba maneno ya kwanza ambayo Adamu na Eva walisikia, maneno ya kwanza kabisa ambayo Adamu alisikia, maneno ya kwanza yalikuwa ni maneno ya nini? Yalikuwa ni maneno ya baraka. Ndio kitu cha kwanza masikio yao yalisikia, maneno ya baraka. Sasa tutachambua huko mbele na mambo yatakaa vizuri kabisa.
Sasa nataka tuendelee, of course anaendelea akaelezea hapa mstari wa 31. Mstari wa 31 anasema nini? Mstari wa 31 anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa hiyo tunafahamu mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Sasa nataka tuende mlango wa pili. Mlango wa pili naanza mstari wa kwanza, anasema hivi: basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Ndivyo anasema, hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Alafu anasema siku zile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyweshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukaitia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa kuna vitu kadhaa nataka tuvichambue hapa haraka haraka. Anasema, angalia ule kwenye mstari wa 7, anasema Mungu akamuumba mwanadamu, akachukua mavumbi ya ardhi akafinyanga, akamuumba mtu. Sawa? Anasema siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana hajanyweshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Sasa kumbuka kwenye mlango wa kwanza tayari anasema kwamba Mungu aliposema na ardhi itoe miche, aliiona miche. Sasa swali linakuja, kwenye mlango wa kwanza kilichoumbwa ni nini, na kwenye mlango wa pili kinachozungumza hapa miche haijatokeza bado ni ipi? Mbona kwenye mlango wa kwanza tuliambiwa miche ilitokeza? Ngoja nikuonyeshe kitu. Haya, tena nikuonyeshe mlango wa kwanza, twende mstari wa 11 ili uweze kuelewa nazungumza nini. Anasema Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Kwa hiyo katika Mwanzo mlango wa kwanza Mungu aliumba, alisema na iwe miche, na miche ikatokeza. Kwa hiyo tunaweza tukasema uumbaji wa Mwanzo mlango wa kwanza ulikuwa ni rohoni. Uumbaji wa Mwanzo mlango wa kwanza ulikuwa ni rohoni. Na uumbaji wa, unapokuja kwenye mlango wa pili tunaanza mstari, anasema siku ile, tuko mstari wa 4b pale, siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado. Kwa nini? Kwa wengine anasema hii miche ilikuwa haijatokeza katika damu na nyama. Kwa nini haijatokeza katika damu na nyama? Anasema kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua. Kwa nini hajainyeshea nchi mvua? Anasema wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Kwa hiyo anasema vile vyote alivyovitamka vikatokeza katika ulimwengu wa roho vilikuwa havijaanza kudhihirika katika damu na nyama, kwa sababu kulikuwa hakuna mwanadamu wa kusimamia, kulikuwa hakuna mwanadamu wa kupokea. Sawa? Sasa tuendelee. Mstari wa 7 anasema hivi. Mstari wa 7 anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Kwa hiyo anasema hivi, Mungu akafinyanga ardhi, mavumbi ya ardhi, akamtengeneza mwanadamu, akampulizia pumzi, huyu mwanadamu akawa nafsi hai. Mstari wa 8, hiyo ni mstari wa 7. Mstari wa 8 anasema Bwana Mungu akamchukua mwanadamu aliyemfanya, aliyemuumba, akamuingiza ndani ya bustani ambayo alikuwa ameipanda, hii bustani mashariki mwa Eden. Kwa hiyo ukienda Eden upande wa mashariki, Mungu alipanda bustani. Akamchukua mwanadamu nje, kutokea nje ya bustani, akamuingiza ndani ya bustani. Kwa hiyo Adamu hakuumbiwa ndani ya bustani, Adamu aliumbiwa nje ya bustani. Sasa hili jambo ni la muhimu sana. Kwa nini rafiki? Ni la muhimu kwa sababu hii. Story nilikwambia kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu na hii dunia unalipata katika Mwanzo mlango wa kwanza na Mwanzo mlango wa pili.
Mwanzo mlango wa 3 zinaingia vurugu za uasi. Kwa hiyo Mungu anaanza kurekebisha. Unapofika kwenye Ufunuo 21, Ufunuo 22 inafanana na Mwanzo 1, Mwanzo 2. Tofauti ni kwamba Ufunuo 21, 22 ni upande wa rohoni na Mwanzo 1, 2 ni katika damu na nyama. Sawa? Sasa sikiliza kitu hichi. Anasema Adamu aliumbiwa nje ya bustani ya Eden. Alafu baada ya kuumbwa akachukuliwa akaingizwa ndani ya bustani ya Eden. Hii story tunaona ikijirudia tena na tena na tena katika Biblia. Nitakupa mifano michache. Kwa mfano, tunafahamu kipindi cha inaitwa nini ile gharika, wakati wa Nuhu. Nuhu akachukuliwa akaingizwa ndani ya safina, kama ambavyo Adamu amechukuliwa kutoka kwenye nje ya bustani akaingizwa ndani ya bustani. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kumbuka, mazingira yaliyokuwa nje ya bustani ya Eden yalikuwa ni mazingira ambayo hayafanani vile ambavyo Mungu anataka. Mazingira ambayo Mungu alikuwa anayataka na ameyakusudia juu ya hii dunia ni vile ilivyokuwa ndani ya bustani ya Eden. Kwa hiyo lakini pia tunaona story ya Abraham katika Mwanzo 12, anatokewa na Mungu, anaambiwa toka uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya uwe taifa kubwa, nitalifanya jina lako liwe kubwa. Kwa hiyo tunaona picha hiyo ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunaenda tunaangalia wana wa Israeli, tunaona kwamba wanatolewa Misri utumwani, wanapelekwa Kanaani kwenye nchi yenye asali na maziwa. Picha ile ile rafiki tunaipata ya kutolewa upande mmoja usiofaa na kuingizwa kwenye upande ambao Mungu anautaka. Lakini tunakuja pia tunaangalia sisi tuliozaliwa mara ya pili. Ukienda kwenye Wakolosai 1:13 anasema akatuokoa, akatuhamisha, akatutoa katika nguvu za giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo story inaenda ikijirudia tena na tena na tena. Si lazima ujifunze kusoma Biblia. Viko vitu vingi tu. Ndio maana kwa mfano Adamu anaitwa Adamu wa kwanza, Yesu Kristo anaitwa Adamu wa mwisho. Na ukiangalia kwenyewe unaona kwamba Adamu wa kwanza alichemsha, Adamu wa mwisho akaweza. Ukitoka ukija kwenye story hiyo hiyo unakuja kwa habari ya Abrahamu, unaona una Ishmaeli, unaona una Isaka. Anayekubalika ni Isaka, sio Ishmaeli. Unakuja kwenye watoto wa Isaka unakuta kwamba ana Esau na Yakobo. Unakuta Esau analikoroga, Yakobo anapeta. Kwa mtoto wa pili siku zote ndio amekuwa super. Unatoka hapo unaenda kwa watoto wa Yusufu, una Ephraim, una Manase, una Manase na Ephraim. You see, Ephraim anapata, Manase anakosa. Manase ni wa kwanza, Ephraim ni wa pili. Tunakwenda sawa sawa. Alafu unakuja kwenye kanisa, Israel ni kanisa la kwanza, linaitwa kanisa la nyikani. Sisi sasa hivi ni kanisa la pili ama kanisa la mwisho. Na kanisa Israel kama kanisa la nyikani walimkataa Yesu wakamsulubisha, lakini sisi tumempokea Yesu. Kwa hiyo hii picha utaona inajirudia tena na tena na tena na tena na tena kwenye Biblia yako. Kwa hiyo nataka uone hicho kitu. Sasa kwa hiyo Adamu ameumbwa nje ya bustani ya Eden, kaingizwa ndani ya bustani ya Eden, amewekwa afanye nini? Twende mstari wa 15. Mwanzo 2:15. Anasema Mwanzo 2:15 anasema hivi: Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo Adamu anachukuliwa, anaingizwa ndani ya bustani, alafu anawekwa ili ailime na kuitunza. Tuko sawa sawa? Sasa nataka tuweke mambo sawa sawa hapa, kwamba ameingizwa ndani ya bustani ailime na kuitunza. Rafiki, saa nyingine unajua tukisikia hivi ni tafsiri zinakuwa mbovu, kwa sababu ukisoma kwenye lugha ya ngoja tuende kwenye lugha ya Kiingereza nikusomee nikuonyeshe kitu. Angalia kwenye lugha ya Kiingereza nikisoma New American Standard Bible ama New, anasema then the Lord God took the man and put him into the Garden of Eden to cultivate it and keep it. New King James Version anasema then the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to tend and keep it. Kwa maana yake kwa lugha nyingine anasema kuitunza na kuiangalia. Kwa hiyo Mungu akamweka Adamu ndani ya bustani ya Eden ili aitunze na kuiangalia. Sasa Kiswahili amekimbilia kusema kulima. Haiwezi ikae ni habari ya kulima rafiki, kwa sababu ukiendelea kusoma hapo utaona kwamba ile bustani ilikuwa ina tembo, ilikuwa ina faru, ilikuwa ina twiga, ilikuwa ina simba, ilikuwa ina wanyama wa kila aina. Na uwezo ukaniambia, unajua wengine mkisoma mkisikia bustani mnadhani kwamba ni hiyo nusu eka nyuma ya nyumba yako hapo. Sio nusu eka rafiki. Unazungumzia mapori kwa mapori kwa mapori kwa mapori, maeka kwa maeka ya msitu.
Kwa sababu kuna wanyama wa kila aina. Kwa hiyo huwezi usidhanie kwamba Adamu alikuwa anazunguka na jembe. No, aliwekwa aitunze na kuiangalia. Okay, Mungu alipandaje bustani? Hakupanda kwa kukamata jembe la mkono kulima, alipanda kwa kusema na iwe. Sasa usije ukanyelewa vibaya huko kijijini ukaacha kuchukua jembe kwenda shambani kulima. Sio ninachozungumza hapa. Maana wapendwa sasa tukisikia kingine tuna imani kwa kweli zimepitiliza yani. No. Kama ambavyo Mungu alipanda bustani ya Eden kwa kusema, Adamu naye alipewa wajibu wa kuilima na kuitunza, wa kuitunza na kuiangalia bustani kwa kusema, kwa maneno yake. Tunakwenda sawa sawa. Akaambia matunda ya kila mti wa bustani unaweza ukala, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Siku utakayokula utakufa hakika. Sasa kuna vitu nataka tuviangalie hapa, naona na muda unataka kutuishia hapa. Ngoja nianze kugusia tu. Kwa hiyo tuweke summary ambayo itatusaidia kwenye kipindi kijacho. Tuweke na nini? Yeah, inaitwa summary, inaitwa nini? Okay. Mungu amemuumba Adamu kwa sura na mfano wake. Alafu akampa Adamu mamlaka ya kutawala na kutiisha kila kitu ambacho Mungu alikuwa amekiumba. Ndege wa angani, samaki wa baharini, wanyama walioko juu ya nchi, kila kitu kinachotambaa juu ya nchi na nchi yote pia imewekwa chini ya Adamu. Alafu Mungu akambariki Adamu na Hawa na Eva. Kwa maneno mengine akawawezesha kwa uwezo wa kiungu ili wafanikiwe katika kazi yao ya utawala. Kwa hiyo utawala wao unafanya kazi chini ya baraka ya Bwana kwa kuwezeshwa na uwezo wa kiungu. Na wanatawala kila kitu, wanatiisha kila kitu. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Lakini sio hivyo tu. Then Mungu, Biblia inasema Mungu akawachukua ama akamchukua Adamu akamuingiza ndani ya bustani ya Eden. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo akampa maelekezo Adamu. Kumbuka hapa tunavyoelezwa Eva hajatokeza bado. Eva hajatolewa kwenye ubavu bado katika damu na nyama. Si ndio? Baadaye tunaona anaambiwa kwamba matunda ya kila mti wa bustani unaweza ukala, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Siku utakayokula utakufa hakika. Alafu tunafahamu baada ya Bwana Mungu kumweleza Adamu hayo, akapewa na kazi ya kuwapa wanyama majina. Kwa mfano mstari wa 20 anasema Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama ya mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo nachotaka ukiona kitu kimoja kwa kumalizia, afu tutaendelea kipindi kijacho. Adamu alipoumbwa hakupewa mke kwanza, alipewa kazi ya kufanya kwanza. Baada ya kupewa kazi ndo akaja akapewa mke. Sasa kuna vijana leo hii wanakimbilia kuoa kabla ya kutafuta kazi. Fanya kazi kwanza, tafuta kitu cha kufanya kazi, cha kufanya kwanza. Kama ni kilimo, lima kwanza. Kama ni biashara, fanya biashara kwanza. Kama ni kuajiriwa, ajiriwa kwanza. Ukishapata kazi ndo utafute mke. Hii habari ya kukimbilia tu unaenda kutafuta mke tu kwa sababu nani, tamaa ya ngono inakusumbua, alafu huna kazi, huna shughuli, hii ndio inaleta matatizo mtaani. Kwa hiyo nazungumza na wewe kijana unanisikiliza, utaratibu wa Mungu, pata kazi kwanza alafu ndio mke baadaye, sio mke kwanza alafu kazi. Nilisema hilo, ni kuache nalo na muda umetuishia, tutaendelea kesho.
Imani ni kuwa na uhakika wa mambo tunayotumainia, kusadiki kabisa uwepo wa mambo tusiyoyaona.
Ile haki ipatikanayo kwa imani yasema hivi, usiseme moyoni mwako nani atakayepanda juu kumleta Kristo chini, ama nani atakayekwenda kuzimuni kumpandisha Kristo juu, ili nini? Ili aje atupe wokovu. Anasema bali linasemaje? Anasema lile neno li karibu nawe, li katika moyo wako na katika kinywa chako. Ndio lile neno la imani tunalo lihubiri. Kwamba nini? Ukiamini kwa moyo wako kuwa Mungu alimfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu utapata haki, na ukikiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana utapata wokovu. Kwa hiyo anasema nikiamini alafu kisha nikasema ama nikakiri, ndio nakuwa nimeachilia nini? Nimeachilia imani. Na hii imani inaingia kwenye nini? Inaingia kwenye neema. Na hii neema ambayo ni Yesu Kristo nakuwa nimempokea, napata nini? Napata wokovu.
Katika DVD hii ya Imani Itendayo Kazi yenye sehemu 6, Mwalimu Huruma Gadi anafundisha kwa nini imani, imani ni nini, itifaki ya imani, utii wa imani, shaka adui wa imani na imani isiyotetereka. Ili kuagiza nakala yako tupigie simu namba 0764500242 au 0673500242 au tuandikie kwa barua pepe info@neemanakweli.org.
Baada ya hayo mapumziko mafupi rafiki, unasema kumbe ni kazi kwanza alafu mke baadaye. Oya, ndio utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo kama ungependa kumpokea, kama ungependa maisha ya kutawala na uwezesho kwa uwezo wa kiungu kutawala, yani kwa maana baraka ya Bwana ije katika maisha yako, basi hatua ya kwanza rafiki ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ili nini? Ili urudi katika sura na mfano wa Mungu, alafu hayo mengine yatafuata. Kufanya maombi pamoja nami kama unataka kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yatoke katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, naamini kwa moyo wangu kwamba Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mpaji, mwezeshaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kama umefanya maombi mafupi, nakukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema ya Mungu ambalo linaweza kukuza na kufanya umfananie Kristo katika maeneo yote. Basi naomba utuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi pamoja na wewe, tuweze kusimama na wewe, tuweze kufanya maombi kwa ajili yako ili uendelee kukua katika wokovu wako. Mpaka hapo tumefika mwisho rafiki. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.